Lishe bora ni ipi?
Lishe maana yake ni matokeo. Matokeo ya nini? Ni matokeo baada ya kula. Kwa hiyo unapokula maana yake unapata lishe. Na ndani ya vyakula tunapata viini lishe. Kwa hiyo tunaposema ule mlo kamili, maana yake ni kwamba unatakiwa uwe na uelewa au uwe na utaalamu au uelekezwe kwamba ni namna gani hivi vyakula unaweza ukavichanganya ili uweze kupata viini lishe na baadaye uweze kupata lishe bora.
Asante sana. Jackson Mashias, mtaalamu wetu wa lishe ambaye tupo naye hapo. Sasa tulivyofika tu hapo akatuambia kwamba lazima tuangalie uboreshaji wa huduma za lishe ambayo ni nguzo ya kufikia afya bora kwa wote.
Yes.
Kwa namna gani tunafikia hili?
Swali zuri sana. Kwa kweli uboreshaji wa huduma za lishe hatutaufikia kama wataalamu wa lishe wenyewe bado hawajawa kitu kimoja. Umesema kwamba siku hizi tuna watu wanatuvuruga.
Tunachanganyikiwa kiukweli.
Tunachanganyikiwa. Hata mimi wakati mwingine nachanganyikiwa kwa sababu tunaona watu wengi sana wanajiita maafisa lishe na wanatoa elimu. Kitu ambacho si swala la lishe, si swala la kuingia kila mtu. Ni swala nyeti, ni usalama wa afya ya binadamu, unahitaji userious na umakini wa hali ya juu. Na hivyo sasa ili tuweze kuboresha hizi huduma tunahitaji kuwa na chama kwanza. Kama ambavyo tumeanzisha, tunahitaji kuwa na chama ili walau hawa maafisa lishe wanaotoa elimu ya lishe tuwajue, na hiyo elimu wanaitoaje na inamfikiaje, na mtu anayepata hiyo elimu je, anafuata au anazingatia? Lakini pia tukiwa na chama tunajua kwamba huyu anayetoa elimu ya lishe tumeshamsajili, tunajua anachokifanya. Kwa hiyo hata ikitokea hiyo mvurugano inakuwa ni rahisi kummanage. Kama unavyojua sasa hivi takwimu zinaonyesha ongezeko la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza limekuwa ni 9% kila mwaka, kitu ambacho ni hatari sana. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba huduma za lishe bado hazijaboreshwa kwa kiwango kinachotakiwa. Na ndio maana tumeanzisha chama. Lengo letu tupate walau regulatory board, kwa maana ya kwamba baraza la wanataaluma wa lishe Tanzania. Hilo baraza ndo linaweza likawa suluhisho la kudumu la kuondoa masuala yote ya lishe.
La kusimamia haya mambo.
Lakini hapo hapo tuongezee kipengele, ni lazima hawa wanataaluma wa lishe Tanzania tuwajali kwenye upande wa maslahi, tuwajali hawa wanataaluma wa lishe ili waweze kutoa huduma bora. Lakini sasa kuna changamoto nyingine ambayo tumeiona ni lazima tuje nayo kwenye uboreshaji. Ni kweli Watanzania wanapata elimu ya lishe, wanaenda hospitalini wanapewa elimu, wengine wanazikuta huko mitandaoni ambazo zingine sio sahihi. Lakini kuna changamoto ya namna ya kuzibadilisha hizo taarifa kuwa kwenye vitendo.
Na hapo ndo nataka nikuulize kwamba elimu hamjaanza kutoa leo, mmeanza kutoa muda mrefu, lakini bado shida ipo.
Ndio, ni kweli elimu imeanza kutolewa muda mrefu. Lakini ni kweli kwamba Watanzania wanazingatia? Jibu ni kwamba walio wengi hawazingatii.
Kwa nini hawazingatii?
Hawazingatii kwa sababu kuna mambo mengi hapo katikati. Kuna hilo swala la mvurugano, kuna masuala ya bajeti, taarifa tofauti.
Taarifa tofauti tofauti.
Mwingine anajua nifuate kipi sasa? Nifuate cha Jackson au cha bwana Messi hapa? Kwa hiyo hayo.
Lakini umezungumza pia kitu kingine cha muhimu, bajeti.
Yes.
Tunakula ambacho mfuko unaruhusu, sio tunachotaka sisi.
Sasa kuna siku moja niliwahi kuja hapa hapa kwenye kipindi hiki hiki tuliongelea masuala ya budget kwenye masuala ya lishe. Swala la budget ni kitu nyeti sana, na ndo hilo ambalo linaweza likakupa kipaumbele cha kuhakikisha unapata lishe bora katika familia. Kwa sababu hivi vyakula kuna wengi hawavipati shambani, wengi wanavinunua. Kwa hiyo kama unavinunua ni lazima uwe na budget ya kueleweka. Budget si lazima iwe kubwa. Inaweza ikawa 1000.
Inaweza kueleweka afu sio kubwa.
Inaweza ikawa 1000.
Shehe wangu dai kweli, shehe wangu dai kweli.
Hebu tupangie. Tumpe shilingi ngapi huyu atupangie bajeti?
Nipeni 1000.
Tena kwa Dar es Salaam, hebu kwenye 1000 tupangie lishe bora.
Tunampa 1000 na tupangie mlo. Twende kazi.
Sasa kwenye 1000 kwanza tunachotakiwa tukijue ili tuwe na budget, lazima tujue haya makundi ya vyakula yakoje. Tuna makundi kama matano hivi ya chakula, na hivi karibuni kuna kundi la sita limeongezeka, bado utafiti unaendelea. Kwa hiyo haya makundi ukishayajua kwamba ni makundi matano, kwa hiyo natakiwa nichukue kimoja wapo kwenye hayo makundi, kimoja kimoja, alafu nivichanganye, ndo napata mlo kamili.
Kwa hiyo nikiwa na 1000 kwa buku
Kwa buku. Hem, tuhesabie hiyo buku.
Au tukuone huruma tukupe 3,000.
Hem, tuhesabie hiyo buku. Kwa maisha.
nipe 3,000.
Ah, hapo sawa. Twende na 3,000.
Tena na 3,000, hem tupe.
Ambao mtu angenunua chips yai na mshikaki mmoja.
Twende pale kwenye sasa chips yai na mshikaji mmoja.
Huyo Messi kabisa angenunua chips zege.
Mimi ndo ningenunua. Sasa nifanyishe hiyo
Huyu angenunua chips yai na chips zege.
Sawa.
Hebu hiyo 3,000 ipindue kwenye mlo kamili.
3,000 nipate mlo kamili. Mimi kikawaida chips yai ni chips yai na mshikaki mmoja au chips yai na soda. Azam embe.
Aha, sasa twende kwenye ile makundi. Kuna kundi ambalo linahusisha nafaka,
Amirojo wanaita sijui.
mizizi, pamoja na ndizi.
Hapo tuchukue ndizi, tuchukue nini?
Tuchukue ndizi,
Tuchukue ndizi za 500.
tuchukue ndizi za 500
Sawa.
Mbivu.
Mbichi.
Mbichi.
mbichi, hii tukazikaange au tukafanyaje vyovyote vile.
Tukapike.
Twende kwenye kundi la nyama na jamii ya mikunde, labda tuchukue sasa, tukichukua ndizi labda tuchukue maharage
Hilo lina
Maharage unajua sasa hivi kilo moja yampanda.
panda kilo moja,
Tutachukua robo.
Maharage sasa hivi bei.
tuchukue robo,
Maharage yanavimba.
Okay, robo sawa.
tuchukue robo.
Haya robo.
Tumeshapata hapo protini, hapa tumeshapata carbohydrate.
Okay.
Hizo ni nutrients.
Haya robo tufanye buku. Tufanye robo kwenye robo hapo tufanye buku.
Tufanye buku sawa. Sasa twende kwenye kundi la mboga mboga. Na yenyewe lazima liwepo ili uwe mlo kamili. Tuchukue nini sasa? Tuchukue mchicha labda wa 500.
Chukue mchicha labda 500. Hapo buku mbili ishakata imebaki buku.
Tumefikisha shilingi ngapi hapo? Imebaki buku.
Ibaki buku.
Aha, sasa imebaki buku, tuna kundi la matunda.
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 Uzuri machungwa sasa hivi ni 100.
Ni 100. Kwa tuchukue hata mawili, si
Sawa.
Mawili.
mmoja tu, tuchukue mawili.
Haya, ibaki 800.
Imebaki 800. Twende kundi linalofuata sasa ni kundi la mafuta. Mafuta ili tuweze kupika sasa zile ndizi na tuliingize pale. Kwa
Kwa mafuta ya
Na mafuta yenye
tuchukue ya shilingi
500.
cholesterol ambayo hayana. Maana ambayo hayana cholesterol hata nusu tu kibaba kile bei yake haishikiki. Tuseme haya kawaida tunatumia kila siku.
tuchukue ya kawaida. Ya kawaida siku hizi wanauza hadi 500 yapo. Tunachukua pale 500.
500.
Kwa hiyo imekuwa shilingi ngapi?
Imeisha hapo, imebaki 300.
Ibaki 800 ibaki 300.
300.
Maji nitanunua ya Kandolo.
Tumebakiwa na change. Tayari. Mlo kamili.
Haya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.